Milele na milele daima, amina. Bado ni Simba Arati. Na tuko tayari kupoteza maisha yetu kwa niaba ya Simba Arati. Huyu sio muoga.
Imeenda.
Huyu sio muoga.
Imeenda.
Huyu ni Simba Arati. Simba Arati aliyekuwa mbunge wa Dagoretti, aliyekuwa mbunge akasimama akakuwa gavana, sio mwanamke wala anakojoa kama wanaume wengine. Wekeni kwa akili yenu. Mwache kusumbua Simba Arati. Hana deni na mtu yote. Kuna sheria, tuko na DCI.
Unasema ni
Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta. Ningependa kuwaomba marafiki zangu pamoja na wabunge ya kwamba niko na channel ambayo inajiita 044 TV Kenya. 044 TV Kenya. Tafadhali niwaomba, unaweza ingia pale usubscribe na ushare ama uwatch. Nitakuwa nashukuru. Hiyo ni ombi langu, munishikilie. Mimi nataka kusema hivi ya kwamba Nairobi Capital City sio jamii ya Wakikuyu. Waweke kwa akili yao. Imefika wakati Bwana Sakaja, tutasimama nyuma yako kama bakteria. Wakileta noma noma, kila mtoto acheze kwa milango ya mama yao. Kiambu. My friend, hii ni capital city, sio mahali ya kuuza mtura katikati ya town. Uza kwa mlango ya mama yako. Bwana Governor, kaa ngumu, kaa kidete. Kama kuna mtu anataka kuuza kahawa katikati town, pasua hiyo kitu yake, kwenda potea huko mbali bwana. Mtu anataka kuuza kahawa Jacaranda ndio break. Wacheni hiyo mchezo yenu. Ni capital city. Unataka kuniambia mtu anauza kahawa, anatembea na kahawa, unapelekea nani? Mama yako ama unapelekea nani? Nimerauka asubuhi, niko na haraka kuenda kazi ya muhindi, unapata mtu baada anavuta mkokoteni CBD. Azo bonda peleka kwa scrap uza. Wache mchezo bwana.
hii ni ngumu.
Muthurwa break.
Imeenda.
Kama huwezi tembea kwa mguu, ba my friend, beba mzigo kwa kichwa. Tukikutana mkokoteni CBD Moi Avenue, my friend, sahau ya kwamba hiyo mkokoteni tunaenda kupimisha.
Imeenda. Imeenda baba.
Wache kucheza. Ati mtu anatembea sijui anasukuma, ati anauza viazi tamu. Katikati ya town. Mwingine pia anasukuma ati anauza viazi karai. Kwa nani? Mwingine pia kuna sinia ati anauza chips. Kwa nani? Katikati ya town. Mwingine pia amebeba ndizi 10 ati anauza. Mtaacha mchezo baba nani wewe nyinyi wewe? Mtaacha mchezo. Mtaacha. Nataka kuambia the foreman the loser. Mwingine aliita sijui navuka boda. Sijui wanasiasa sijui kigeugeu. Wewe ndio kigeugeu bwana Jaguar, ulishindwa bwana.
Yes.
Ulishindwa na mtu wa Jubilee, ulishindwa.
One time.
My friend, mahali imefika, rudi kwa muziki. Wachana na governor. Wewe sio governor. Fanya kazi yako. Kama ulishashindwa 2022, kula kwa nyumba yako, ama kama una nyumba kula kwa mama yako pole pole Jaguar.
Hey, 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 hey.
Ati pia anasema ya kwamba oh, ati Maokos ndio walichagua, ati walichagua Sakaja.
Spika imeenda.
Tuko tayari kurudisha hiyo kura yenu, mwende kutoka kwa ballot paper, mrudishe, mchague mtu anataka kwa ballot paper sahi. Hatuna haja na kura yenu. Sasa tuko governor, hatuna haja na kura yenu sahi bwana Okas. Hiyo imeisha. Mambo ya done deal, kura tulimaliza 2022. Sasa tuko busy. Tukikutana na oka yoyote katikati ya town CBD, my friend, utakimbizwa. Makadara nitakuwa break kwako.
Kimbi kimbi. Ngoja.
Ati governor akifanya hii, sisi ni Wakikuyu. Kwani Wakikuyu ndio wako Nairobi? Hii ni ujinga ya ukumbavu. Sichuki sina ukabila. Na sichuki kabila lolote. Lakini imekuwa hulka. Ati angalia Jaguar ni kabila gani? Mkikuyu. Deputy President. Ati kitu kidogo kifanyika, sisi Wakikuyu. Kwani Wakikuyu ndio wanafaa kuishi Nairobi? Tukue na heshima wa hii jamii, wa kina nani? Tukue na heshima bwana.
Baba nani?
Tukue na heshima kina nani? Tukue na heshima bwana. Tukue na heshima. Hizi ndio vitu wakati Uhuru Kenyatta alikuwa ameshikana na baba, walikuwa wanasema oh, sijui nyama kima tuna biashara, biashara ya mama yenu. Sasa hivi kuna biashara.
Mjukuu imeenda.
Oh, nyama kima, sijui biashara imeharibika nyama kima. Na saa hiyo Uhuru Kenyatta ati sasa amekwama, ati ameweka mambo ya nguo huko kwa railways. Bado wanasema Uhuru Kenyatta anafanya makosa. Yaani watu hao watosheki. Si hiyo ndio walikata Uhuru Kenyatta.
Ati sisi watu Nyamakima, Uhuru ameharibu biashara yetu. Sasa hivi ndio baba nani? Ngojeni. President ni nani? William Ruto, si Mkikuyu. Governor Muluya. My friend, huyu sio Sonko. Muweke kwa akili yenu. Huyu sio Majabadi. Mwache kutupima bwana. Lazima tukuwe na nidhamu. Hii ni capital city. Jua mahali kuna soko. Muthurwa si imetengwa. Si muuze kwa Muthurwa, kuna mtu atawakimbiza.
Na wengine unakuja.
Si Muthurwa iko.
Gikomba iko.
Muuze kwa Muthurwa.
Komba.
Lazima Gikomba iko. Uzeni kwa Gikomba. Muwache hii mambo yenu ya kuuza mahali hastahili. Ya mwisho, nataka kuambia serikali, Rais William Ruto kama rais, Deputy Gachagua kama deputy, na Minister wa Interior Professor Kindiki, permanent ambaye anaitwa Raymond Omolo. My friend, heshima ni kitu ya maana. Heshima inunuliwi, lakini sima ihusu mahali pote, lakini heshima ni kitu ya maana. Tunataka kuambia hivi, Kenya iko Simba Arati inabaki Simba Arati leo, jana, kesho, milele na milele daima, amina. Bado ni Simba Arati. Na tuko tayari kupoteza maisha yetu kwa niaba ya Simba Arati. Huyu sio muoga.
Imeenda.
Huyu sio muoga.
Imeenda.
Huyu ni Simba Arati. Simba Arati aliyekuwa mbunge wa Dagoretti, aliyekuwa mbunge akasimama akakuwa governor, sio mwanamke wala anakojoa kama wanaume wengine. Wekeni kwa akili yenu. Mwache kusumbua Simba Arati. Hana deni na mtu yote. Kuna sheria, tuko na DCI,
Unasema nini hiyo?
tuko na hii tume ambayo anachunguza EACC. Kwa nini inachukua GSU inapelekwa kwa ofisi ya governor? Chukua vijana peleka Garissa. Chukua vijana ambao ulipeleka ofisi ya Simba Arati, peleka Baringo. Wana Baringo wanalia, wanataka usalama, sio kwa Simba Arati. Pesa ya Simba Arati ilindwe na GSU. Chukua vijana peleka huko Baringo. Si wako na bunduki AK47, wako na G3, risasi ya kutosha, wapeleke Baringo. Pale ndio kuna wanaume na wanaume, waende wamenyana wao wao bandit. Mwache kusumbua gavana. Ati Simba Arati sasa akisupport mtu. Osoro, tafuta rika yako. Uwezi vaa ina ya Simba Arati. Silvan Osoro, tafuta rika yako. Simba Arati sio rika yako, hata uwezi vaa inawea yake. Tafuta inawea ambayo unaweza vaa, si ya Simba Arati. Heshimu Simba Arati, ni governor, atakuwa governor 10 years after governor president automatically. Acha kutupima.
Speaker.
Ati mtu mdogo, hata mimi nimenona kumshinda. Ati nafikiri kama na support William Ruto president, sasa ako na mamlaka, ako na nguvu.
Mwambie.
Uwezi dictate, uwezi sumbua Simba Arati. We are here to protect and to defend
Yes.
our president Simba Arati.
Oi.
Wekeni kwa akili yenu.
Ongea na Kikisii.
Hii akikuja ile siku Simba Arati atasimama president.
Kuna
My friend, saa 12 anakula Biblia na anakunywa chai State House. Huyu si mtu ya kuibiwa.
Mwambie gaki gaki.
Mbona mko kuibia? Si alishinda Machogu. Si Machogu alisimama Kisii County. Huyo minister wa education.
Na alikuwa si
Simba Arati alimuosha na alikuwa system. Kenye mufaa kuweka kwa akili yako. Osoro, tafuta rika yako. Simba Arati iwezi kuwa rika yako hata kidogo. Na Simba Arati piga unitume.
Ama uchukue watu Jacaranda.
Ah, my friend, Bwana Governor, the sitting Simba nguruma kama njira yako.
Solumu hii Jacaranda.
Ati mtu anakuja kusema sijui anapeleka GSU. Kama ulikimbizwa huko Bomet, kwani Simba Arati alituma vijana wa kukimbiza?
Hakuna kitu bana.
Sio Simba Arati bwana. No kumbafu no jinga. Huyu mtoto wa kilo 2 ndiye anataka kusumbua Simba Arati. Osoro, heshima idumu. Simba Arati sio rika yako.
Yes.
Na Simba Arati ni governor. Na tuna defend Simba Arati kwa vyovyote. Simba Arati usiogope.
Tuko hapa Jacaranda.
Tuko hapa kwa niaba yako. Kama kuna mtu anafikiria kwamba atasumbua Simba Arati kwa sababu wa malaya ya kisiasa, Simba Arati hawezi ingia malaya yenu ya kisiasa. Ni mwana ODM, ni mwana Azimio na kwa hapo kukaa, na baada ya baba automatically president Simba Arati.
Simba Arati.
Bwana Gavana Simba Arati, ambia hao vinyangarika Ya kwamba hao vinyangarika na hii vinyangarika iko na senator wa Kisii iko ndani.
Anaitwa nani?
Hiyo senator wa Kisii
Onyanja.
Onyonka.
Onyonka.
Toboa.
Tunataka kuambia senator wa Kisii Bwana Onyonka, Simba Arati sio rika yako.
Sura mbaya.
Tafuta rika yako. Ati Simba Arati akitoa ghost worker, ati anasema kwamba anafuta sijui watoto wetu. Watoto wetu waende waajiri kwa nyumba yako, waoshe vyombo kwako.
Yes.
Ati unasema Simba Arati au ghost worker na girlfriend ya former governor Ongwae, toa takataka wote waende wakakaa kwa nyumba ya mama yao. Hao ndio wanakula si pesa ya wananchi bure. Bwana senator wa Kisii na women rep wa Kisii na Mukora Silva Osoro, tafuteni rika yenu. Simba Arati sio rika yenu kabisa. Bwana Simba Arati, simama imara, na raundi tutang'oa meno yenu na macho yenu. Mwache kutupima ujinga bwana. Ati gavana akifanya kazi gavana mbaya. Simba Arati hata ingia UDA, mweke kwa akili yenu in capital letter, underline, hata support UDA. Simba Arati hata support Rais William Ruto. Simba Arati hakuna siku ataingia kwa UDA. Ni mwanazimio, mwana ODM hadi milele milele.
Hiyo kala tete kama Zimbabwe Mugabe.
Acha ni ujinga bwana.
Ikala kala ya UDA ni ya Zimbabwe huko.
Hii ni Kenya, hii si Zimbabwe bwana. Hii ni Kenya bwana.
Ya Zimbabwe huko kala ya dikteta.
Yes.
Ya dictatorship kala gani hiyo UDA?
Apeleke huko, si hapa.
UDA gani? Apeleke huko Zimbabwe.
Yes.
Kala kama hata iko hapa Kenya.
UDA ni kitu ya Zimbabwe.
Kala gani hiyo? Ni Uganda. Ah, huko.
Lazima tuheshimiane.
Peleke.
Simba Arati aheshimiwe. Simba Arati aheshimiwe.
Ati aingie UDA. Angalia tu hiyo kala tu peke yake.
Nikimaliza nataka kusema hivi.
Hiyo kala tu. Ni ya Zimbabwe kwanza madikteta sijui the late.
Nikimaliza nasema hivi. Nikimaliza nasema hivi. Wacha nishukuru huyu mwanamke ambaye anaitwa Florence kwa niaba na moyo mzuri. Huyu ni mama ambaye ako na utu kwa wananchi na vijana na wamama, asua maeneo ya slums. Huyu mama ukienda Korogocho, Florence wa timu Wanyonyi anajulikana, anafanya kazi safi kusaidia vijana. Sasa sisi kama wana Soweto tunakualika kirasmi ya kwamba tu support group ambayo iko kwa bunge, group yenye iko kwa Soweto, group yoyote ambayo iko Kayole mzima.
Imesimama imara.
Tunakusupport mama wetu Florence, na Mungu akubariki na ukuwe senator ama women rep, na Mungu akubariki.